Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni zile super exclusive interview inayofunguka na Bongo5 TV, nyuma kamera akiwa Mbanga TZD, na leo niko na wa kumwita Cox Dawaya.
Nakuaje?
Unyama Fulu noma na nusu.
Kama kawa. Fresh kabisa. Noma noma.
Ah, baba sio poa ndugu yangu.
Noma.
Najua nimejaribu kupita pita kwenye mitandao miaka kama mitatu hivi. Ndugu yangu naona unazidi kukiwasha sana. Hebu niambie kwa nini Dawa Yao?
Hilo ni jina tu. Kwa sababu ya heka zangu za mjini nilipewa hilo jina. Kwa sababu ya heka heka. Unajua mji wa moto na si ndo wenyewe mji wenyewe. Ndio maana Dawa Yao.
Vijana wengi wamekuwa wakikufuatilia na wengi wamekufahamu siku za hivi karibuni kulingana na unavyokuwa komenta mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Labda tuambie, yani kwa nini umeamua kuwa hivyo? Yani vijana wanataka kukufahamu zaidi. Hebu funguka. Funguka kupitia Bongo5.
Unajua mimi ni mtu mmoja wa mitandao sana. Nadhani tangu najiunga na Facebook. Kwanza Facebook nilijiunga Facebook. Nikakuta watu tayari wapo Facebook wana mambo yao wanafanya. Kwa hiyo mimi nilifikiria nitafanya jambo gani hapo Facebook. Kwa hiyo fujo zangu nilianzia Facebook sio Instagram. Na cha kwanza nilichofanya nilitafuta jina kwanza Facebook, nikawa na jina. Nilipopata jina nikaanza kuandika stories. Stories za mapenzi, za kuchekesha. Watu hapo ndo watu walinijua Cox Dawa Yao, nilikuwa maarufu kwa sababu ya stories zangu za kuchekesha na stories za mapenzi.
Okay.
Yaani hapo ndo nilianza safari yangu, hapo nilianza kwenye story. Stories zilinipa hela, stories zilinipa umaarufu. Mimi umaarufu sijapata Instagram, umaarufu nimepata Facebook. Instagram nimekuja kuongezea tu. Labda umaarufu wangu nimepata Facebook. Umaarufu na kwanza kushika hela zangu mwenyewe, Facebook imeanza kunipa hela mimi Facebook.
Okay. Kwa unasema kwamba Facebook unaanza kukupa wewe fedha. Na ilikuwa ni mwaka gani ulipoanza kujiunga na Facebook?
Miaka mingi, miaka zaidi ya miaka 12.
Okay.
Muda mrefu sana.
Okay.
Mimi hadi mke nimepata Facebook.
Mke wako wewe?
Nimepata Facebook.
Hebu tuambie ilikuwaje kwanza? Hebu nataka kutupitisha hapo kwenye kumpata mke Facebook.
Basi Facebook hizo Facebook najitafuta tafuta. Bado kijana mdogo, kuna mtu tulimpenda na alikuwa hayupo Tanzania. Mimi nilimpenda kweli, yani nilimpenda. Mimi ndo nilimpenda. Nikasema lazima nitakuja kuishi naye nitamuoa, na imekuwa kweli.
Nini kilikufanya ukaamini kwamba Facebook unaweza kupata mke mwema zaidi?
Unajua hisia za mtu tu. Nilimpenda nikabeti huyu kama yuko sawa na ana zile sifa ambazo mimi nazitaka. Huyu mwanamke mimi nampenda nitamuoa. Ila kama hayuko sawa basi tutaishia hivi kuchat, shughuli itaisha.
Okay, Cox, mimi kuna video moja niliona ilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unaimba. Na ile nyimbo nilisikia ikiwa nasema kwamba unanikataa kwa sababu mimi sio msomi. Hebu tuambie kwa nini uliacha muziki?
Mimi kwanza nadhani nilianzia njiani. Au maisha yangu kuambia kwamba mimi nilikuwa mtunzi wa story, ni maisha ya Dar es Salaam. Ila mimi nilikuwa msanii, tena msanii mkubwa sana. Watu wa Mbeya wanajua miaka hiyo Mbeya. Yaani mimi kitu ambacho kilifanya nifahamike kwa si labda nianze mwanzo kidogo. Mimi Mbeya nilikuwa mwanamuziki. Mwanamuziki mkubwa, nilikuwa nafahamika sana, nilikuwa maarufu. Kwa kiu yangu kubwa ilikuwa nikija Dar es Salaam niwe mwanamuziki mkubwa nifahamike. Yaani nilikuwa nina kiu, yani nilikuwa natamani hata nifanye kazi gani tu nipate ile nije Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam pia nilianza na muziki. Lakini nikaona Dar es Salaam kila mtu msanii. Bodaboda wako mwenyewe msanii, wewe msanii, dereva bajaji wako msanii. Yaani kwa sababu muziki utanichelewesha. Sababu mimi nishaitwa sehemu kwenye show sehemu, nikamwambia leo unafanya show hapa. Hiyo show alikuwa Alikiba kwenye hiyo show. Nikaita wanangu kibao, marafiki kujua wapambe. Kwa hiyo mimi napanda stage moja na Alikiba. Twendeni mkanishangilie. Na nilikuwa na demu kipindi hicho. Nikamwambia demu wangu leo napanda stage na Alikiba. Kwa demu wangu naye alichukua marafiki zake wakanishangilie kwenye show ya Alikiba. Kufika kwenye hiyo show, kama unavyojua show ni wanaanza kwa wasanii wadogo wadogo hawa ndio anamleta msanii mkubwa. Kwa msanii mkubwa alikuwa nani? Alikiba. Sasa nikaona majina ya wasanii yanaitwa tumia hapo na mademu wamejaa, yani demu wangu kaja na wenzake mashoga zake. Mimi na wanangu kibao leo tunapanda stejini hapo. Naona wasanii wanaitwa mimi siitwi. Mwisho akaitwa Alikiba. Nikasema kwa mimi napanda yani mwisho yani Alikiba mimi napanda mimi. Nikawa sielewi. Lakini Alikiba anakuwa msanii mwisho kuimba, mimi sikupanda stejini. Na kucheki hapo mimi nishaiba marafiki zangu kibao zaidi ya 10, demu wangu abeba mashoga zake hivyo, wewe unishangilia. Hapo sikupanda stejini, siku ndio nilianza kuchukia muziki.
Okay.
Yaani ndio siku nisema mimi muziki basi tena.
Kwa nini ulisema muziki basi tena?
Nisha kwa DC hapa nimeitwa sehemu kwenye show, mimi sijapanda stejini.
Kwa hiyo ni kwamba unahisi labda pengine walifikiria labda hujakidhi vigezo au ilisababishwa na nini?
Muziki kwa Mbeya alikuwa anajua mimi naweza muziki. Ila nilipokuja mjini hapa nilikuwa sasa muziki mimi siwezi sana, ila acha ni force.
Wacha force. Kwa hiyo Alikiba ulikutana naye uso kwa uso kabisa.
Alikuwa backstage na mimi niko backstage nasubiri kupanda.
Alipopanda Ally Kiba nikasikia jamani, show imeisha, DJ piga ngoma.
Okay.
Afu mimi hapo naibika hapo.
Kwa sasa sababu ya wewe kukukwamisha, yani kutokufanya muziki yani au kuacha kabisa. Nini kilikukwamisha mpaka ukaamua kuacha?
Na hisi yani niliona muziki, yani niliona muziki ni kitu ambacho mimi kinanipotezea muda. Niliona muziki, sasa muziki unanipotezea muda, utanipotezea hela, utanipotezea time. Sababu kipindi hicho chenye ufanye interview kwenye media, wewe ndio msanii ndio unatoa hela. Kipindi hicho unajua kipindi hicho kwa mna media hizi, kuna radio kubwa ilikuwa ni moja tu, Clouds.
Okay.
Nakumbuka. Kwa kuna East Africa, kwa kuna ATV. Nimeshapika ngoma yangu East Africa pale ichezwe, ikachezwa kwenye kipindi cha Avumi lakini wamo.
Nyimbo yako wewe.
Nipika ngoma yangu ichezwe East Africa, lakini usiku wa shakato anipiga simu, oya, tutakuwa na Avumi lakini wamo.
Zomboko huyo.
Yaani mimi ngoma yangu mimi najiona maarufu tena mnapiga kwenye Avumi lakini wamo. Nikasema muziki basi. Yaani muziki kwa unanipa hasira. Muziki kwa unanipa hasira.
I see. Okay, okay.
Nishakutana na matukio mengi sana kwenye muziki.
Cox, umetuambia mambo mengi sana na mimi najua wakati unafanya muziki kuna wasanii ambao sasa hivi ni mastaa. Wewe kipindi ambacho unafanya muziki walikuwa ni underground. Unaweza ukanitajia watu?
Wengi sana. Mimi nimeweza kufanya muziki hata Diamond haimbi. Jux ndo wakina Jux wanajitafuta yani. Mimi naenda club pale Bills nini? Kwa Jux ndo wanapanda panda sasa ndo yani ndo wanaanza muziki.
Okay. Kwa hiyo wao walikuwa wanajua kwamba tayari umeshatoboa.
Mimi nimetoboa Mbeya hapa na mimi na force hapa. Natoa dera nini naimba kwenye matamasha sijui ya XXL Bash. Clouds yani.
Unatoa pesa.
Nilikuwa mimi natoa hela mimi ndo niimbe.
Kwa hiyo pesa ulikuwa unampa nani?
Bro, nimeshatembea kwa mguu na watu kutoka wapi? Tazara hadi Mikocheni kule. Madensa wawili na mimi hapa. Tunaenda kwenye show na show yenyewe sisi ndo tumetoa hela tufanye show.
Kujitangaza sasa kwamba unajua kuimba, sio?
Kujitafuta muziki mgumu miaka hiyo, Clouds ndio radio kubwa. Yaani nyimbo yako ikipigwa Clouds, wewe ndo star.
Okay.
Yaani ikipigwa nyimbo yako Clouds, yani wewe star.
Okay. Sasa kwa sababu umetueleza mambo mengi kwamba ushawahi kufanya mziki, labda kwa ambaye anatazama hapa angependa kusikia angalau chorus kadhaa ya Cox akiwa anatetemesha kidogo tu, angalau kuwaaminisha kwamba jamaa kumbe kweli alikuwa anafanya mziki. Tupe.
Chorus waimbi ila nawapa nini inaitwa exclusive.
Okay, lakini angalau yani subiri nikwambie kitu kimoja Cox. Najua
Na ngoma yangu na Mabantu Ijumaa.
okay, sawa, ngoma na mabantu na ukinatoa ni watu ambao tunajua wanafanya vizuri, ndio tunafahamu hilo. Lakini mimi binafsi na kwa niaba ya Watanzania tungetamani kusikia angalau kidogo tu, kidogo tu chorus kadhaa.
Na ngoma nao ile.
Yani mimi nimeongea hivyo kwa sababu gani?
Umeona
Najua impact yake itakuwa ni ipi kwa vijana ambao wanakutazama hapa, kwa sababu najua wewe una ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Karibu Cox, ongea na Watanzania, waimbie Watanzania kidogo tu, kidogo
Yaani sikujiandaa kuimbia tabii. Yaani kwenye mic niimbe.
kidogo tu kwa niaba ya Watanzania.
Umbangu nizalilisha.
Hapana, kidogo tu waone kabisa kwamba bwana, mimi nilikuwa naimba kama hivi.
Kwa nini mtoto wa kike unajita Rambo? Kona zote za jiji umeshafanya mambo. Chau mimi nakujua tokea kitambo. Koko wazungu walikabwa wewe ndo chambo. Umeharibu unatafutwa na migambo.
Okay.
Kidogo tu basi.
I say, lakini mimi kuna chorus nilisikia ukisema kwamba unanikataa mimi kwa sababu sio msomi, na ile kwa sababu iko vario, na hebu angalau ungepita na ile basi kuaminisha Watanzania kwamba yule alikuwa ni mimi Cox.
Sasa ile nyimbo sipo YouTube.
Kwa niaba ya Watanzania. Sawa, kidogo. Pita chorus kidogo tu pale. Kidogo tu Cox. Kidogo tu.
Ndugu yangu mmoja akasema ngo
Kidogo tu kwa niaba ya Watanzania. Najua Cox impact yake inakuja wapi.
tatizo shule anasema nitaki mimi. Ndugu yangu unanikumbusha mbali.
Yaani najua Cox, nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda sana uhalisia. Leo unavyoimba hivi kuna watu unawagusa.
Nagusa kwenye kuimba, kwenye comment.
Kwenye kuimba tu.
Na sasa hivi watu wanapenda kwenye comment sio kwenye kuimba. Sasa kuna huko unanirudisha nyuma sasa kimaendeleo.
Kwenye kuimba. Una huyo binti ambaye unasema alikuwa hakutaki, ni ilikuwa ni issue ya kweli kabisa.
Nilikuwa kuna nyimbo moja Mbeya, unajua kuna vitu vingine vya ajabu. Kuna nyimbo Mbeya ilinipaga maarufu, ndio nyimbo yangu ambayo inapendwa kuliko nyimbo zote. Sasa hata Insta sija kuipost. Inaitwa Sharifa. Na nikaja kupata mwanamke anaitwa Sharifa. Na nikazaa naye. Kwa watu wakawa wananiambia eti nimwimbie mwanamke nyimbo. Ila mimi niliimba nyimbo kabla sijampata mwanamke.
Okay.
Ilitokea bahati tu.
Okay. Ile video ambayo ilishutiwa na Hanscana ilikuwa nyimbo ipi?
Inaitwa Nilikuwepo, ya nyimbo zamani sana. Hanscana sasa huyu Hanscana sio Hanscana nini? Da, sijui niwaambieje. Muone vile vile Hanscana.
Ulimpa shilingi ngapi?
Yeye akajitafuta. Hanscana ndio ilikuwa hivi. Hanscana mimi kaka yake ndo rafiki yangu. Kaka yake anaitwa Sumani ndo rafiki yangu. Alikuwa ndo mtu ambaye Hanscana alikuwa sio mwanangu. Kwa hiyo Sumani kwa siku aliniambia na mdogo wangu mmoja director anafanya kazi hizo, alikuwa anafanya kazi na Mike T. Mike T tunamkumbuka Mike T wa Iringa.
Okay.
Alifungua Nineke Production, Hanscana anafanya kazi pale.
Namkumbuka sana.
Ndio wako director mdogo wangu anashoot video kali tu na nini. Nikamwambia siku njoo naye. Picha mimi na mimi ndo muziki damuni. Kwa hiyo siku kakake alimleta Hanscana kwangu. Yaani Hanscana alitambulishwa kwangu mimi. Mwana msanii Anataka aone video zako. Sasa kipindi hicho.